Katika simulizi hili tunaona pia kwamba Yosefu anapewa kazi ya kuwasimamia wafungwa wawili wa pekee, msimamizi wa vinywaji na mwokaji mkuu wa Farao. Usiku mmoja, wote wawili wanaota ndoto zenye kutatanisha. Yehova anamwezesha Yosefu kufafanua maana ya ndoto hizo kwa usahihi, nazo zinatimia. Ona kwamba katika Mwanzo 40:14 Yosefu anamsihi hivi msimamizi wa vinywaji, unikumbuke mambo yatakapokuendea vyema. Tafadhali nitendee kwa upendo mshikamanifu na umwambie Farao kunihusu, ili anitoe mahali hapa. Lakini msimamizi huyo alimsahau kabisa Yosefu. Siku moja Farao mwenyewe anaota ndoto mbili zinazotatanisha. Moja kuhusu ng'ombe walionona wanaoliwa na ng'ombe wengine waliokonda, na nyingine kuhusu masuke mazuri ya nafaka yakimezwa na masuke membamba. Hakuna kuhani au mwanamume yeyote mwenye hekima nchini Misri aliyeweza kueleza maana ya ndoto hizo. Mwishowe, msimamizi wa vinywaji anamwambia Farao kuhusu uwezo wa Yosefu wa kueleza maana ya ndoto. Mara moja Yosefu anaitwa kutoka gerezani. Tunapoendelea na usomaji wetu kuanzia Mwanzo 41:25, sasa Yosefu ana umri wa miaka 30 na amefika mbele ya mfalme.
Ndipo Yosefu akamwambia Farao.
Ndoto zako ni ndoto moja, ndoto ile ile. Mungu wa kweli amekuambia mambo atakayofanya. Wale ng'ombe saba wazuri ni miaka 7, na yale masuke saba mazuri ya nafaka ni miaka 7 pia. Ndoto zako ni ndoto moja, ndoto ile ile. Wale ng'ombe saba waliokonda na wenye sura mbaya ambao walipanda baada ya wale wanono ni miaka 7, na yale masuke saba ya nafaka yaliyo matupu yaliyochomwa na upepo wa mashariki yanamaanisha miaka 7 ya njaa kali. Hivi ndivyo nilivyokuambia, ee Farao. Mungu wa kweli amekuonyesha mambo atakayofanya. Kutakuwa na miaka 7 ya chakula kingi sana katika nchi yote ya Misri, lakini baada ya miaka hiyo hakika kutakuwa na miaka 7 ya njaa kali, nanyi hakika mtasahau chakula kingi sana kilichokuwa katika nchi ya Misri, na njaa hiyo kali itaiharibu nchi, nanyi hamtakumbuka chakula kingi sana kilichokuwa nchini kwa sababu ya njaa kali itakayofuata, kwa maana itakuwa kali sana. Ee Farao, ulionyeshwa ndoto hiyo mara mbili kwa sababu Mungu wa kweli amekusudia kabisa jambo hilo, na Mungu wa kweli atalitimiza hivi karibuni.
Yosefu anapanga mkakati madhubuti wa kukabiliana na njaa kali inayokuja. Farao anafurahishwa sana na ufafanuzi wa Yosefu na ushauri wake mzuri, hivi kwamba anamweka rasmi Yosefu kuwa mtawala wa Misri yote, wa pili kwa cheo baada yake. Miaka 8 baadaye, njaa kali inatokea katika eneo hilo. Familia ya Yosefu inaathirika pia. Yakobo anawatuma wanawe wakajaribu kununua chakula Misri. Wana 10 wa Yakobo wanaenda Misri. Hata hivyo, mwanawe mdogo Benjamini anabaki nyumbani. Ndugu 10 wa Yosefu wanakutana na Yosefu na kumwinamia, na hivyo kutimiza ndoto ya Yosefu ya miaka mingi mapema. Yosefu anawatambua ndugu zake, lakini wao hawamtambui. Anazungumza nao kwa Kimisri kupitia mkalimani ili kuwaficha yeye ni nani. Sasa Yosefu ana uamuzi wa kufanya. Je, atatumia mamlaka yake kufanya maisha ya ndugu zake kuwa magumu? Je, atawafukuza bila kujali kwamba hawastahili kupata msaada wake? Au atatafuta fursa yoyote ya kufanya amani pamoja nao? Je, ataiga upendo mshikamanifu wa Yehova? Wewe ungefanya nini? Yosefu anataka kujua ikiwa mtazamo wao umebadilika au bado ana chuki na wivu. Hivyo anawatuhumu kuwa wapelelezi na kuwaambia kwamba atamtia kifungoni ndugu yao Simeoni hadi watakapomleta Benjamini. Acheni tusome Mwanzo 42:21 hadi 24.
Bila shaka tunaadhibiwa kwa sababu ya ndugu yetu, kwa sababu tuliyaona mateso yake alipotusihi tumuhurumie, lakini hatukumsikiliza. Ndiyo sababu tunateseka hivi.
Kisha Rubeni akawaambia.
Je, sikuwaambia msimdhuru mtoto? Lakini hamkunisikiliza. Sasa kwa hakika tunadaiwa damu yake.
Lakini hawakujua kwamba Yosefu alielewa mambo aliyokuwa akisema, kwa sababu aliongea nao kupitia mkalimani. Basi akaenda mbali nao na kuanza kulia. Aliporudi na kuzungumza nao, alimchukua Simeoni kutoka kati yao na kumfunga mbele ya macho yao.
Rubeni anajutia mambo mabaya waliomfanyia Yosefu. Lakini je, Rubeni na ndugu zake wanajutia kosa lao kikweli? Ili kujua, Yosefu anawaagiza ndugu zake warudi Kanaani na kumleta Misri Benjamini ndugu yao mdogo. Yakobo anaitikiaje anaposikia kuhusu agizo la kumpeleka Benjamini Misri? Mwanzo 42:36 na 37 inajibu.
Mmefanya nifiwe. Yosefu hayupo, Simeoni naye hayupo, na sasa mnataka kumchukua Benjamini. Mambo hayo yote yamenijia mimi.
Lakini Rubeni akamwambia baba yake.
Unaweza kuwaua wanangu wawili nisipomrudisha kwako. Mweke chini ya uangalizi wangu, nami nitamrudisha kwako.
Yakobo anakataa katakata, hawezi kamwe kuruhusu Benjamini aondoke. Hata hivyo, katika mwaka wa pili wa njaa, nyumba ya Yakobo inaishiwa na chakula. Je, sasa Yakobo atashawishika kumruhusu Benjamini aandamane na ndugu zake kwenda Misri wakatafute chakula? Acheni tupate jibu kwenye Mwanzo 43:8 hadi 10, 13 na 14.
Kisha Yuda akamsihi Israeli baba yake.
Niruhusu niende na mvulana huyu. Acha twende zetu ili tuishi tusije tukafa, wewe na sisi na watoto wetu. Nitakuwa dhamana kwa ajili ya ulinzi wake. Nitawajibika kwako. Nisipomrudisha na kukukabidhi, nitakuwa nimekutendea dhambi ya kudumu. Lakini ikiwa hatungalikawia, kufikia sasa tungalikuwa tumefika huko na kurudi mara mbili.
Mchukueni ndugu yenu mwende, rudini kwa mtu huyo. Mungu mweza yote na amchochee mtu huyo awahurumie, ili awaruhusu mrudi na yule ndugu yenu mwingine na Benjamini. Lakini ikiwa ni lazima nifiwe, basi nitafiwa.
Ingawa hapo awali Yuda hakumtendea kwa fadhili Yosefu, mwana mpendwa wa baba yake, sasa yuko tayari kuwajibika kikamili ili kumlinda Benjamini, mwana mpendwa wa baba yake. Basi Yakobo anawaruhusu wanawe warudi Misri na kumpelekea Yosefu zawadi kubwa. Tuendelee na usomaji wa Mwanzo 43:26 hadi 30.
Yosefu alipoingia nyumbani, wakampelekea zawadi yao na kuinama kifudifudi mbele yake.
Baba yenu aliyezeeka mliyeniambia habari zake, anaendeleaje? Je, angali hai?
Wakamjibu.
Baba yetu ambaye ni mtumishi wako ni mzima, angali hai.
Kisha wakainama chini na kuanguka kifudifudi. Alipoinua macho yake na kumwona Benjamini ndugu yake, mwana wa mama yake, akasema.
Je, huyu ndiye ndugu yenu mdogo mliyeniambia habari zake?
Kisha akamwambia.
Mungu na akupe kibali chake mwanangu.
Halafu Yosefu akatoka nje haraka kwa sababu alilemewa na hisia alipomwona ndugu yake, akatafuta mahali pa kulilia. Kwa hiyo akaingia katika chumba cha faragha na kulia huku akitokwa na machozi.
Yosefu anataka kujua vizuri hisia zao halisi, hivyo anawajaribu. Jinsi gani? Yosefu anawaambia watumishi wake wajaze chakula kwenye mifuko ya ndugu zake. Pia anawaambia waweke kisiri kikombe chake cha pekee cha fedha kwenye mfuko wa Benjamini. Wanapoondoka na kusafiri umbali mfupi, Yosefu anawatuma watumishi wake wawafuate. Wanapowafikia, watumishi hao wanawauliza, kwa nini mmeiba kikombe cha fedha cha bwana wetu? Ndugu za Yosefu wanakataa kabisa kwamba wameiba na kuwaambia, muueni yeyote kati yetu mtakayemkuta na kikombe hicho. Basi watumishi hao wakapekua mifuko yote na kukipata kikombe hicho kwenye mfuko wa Benjamini.
Kwa huzuni, ndugu hao wanararua mavazi yao. Wakiwa wamevurugika kabisa, wanarudi kwa Yosefu wakiwa na Benjamini. Akiwa amejiangusha chini mbele ya Yosefu, Yuda anamwambia, Mungu wa kweli amefichua kosa letu sisi watumwa wako. Sasa sisi ni watumwa wako, bwana wetu. Yosefu anaendelea kuwajaribu. Anawajibu hivi kwa uthabiti: ninyi wengine rudini nyumbani, lakini lazima Benjamini abaki hapa kuwa mtumwa wangu. Yuda anamsihi, nikirudi kwa baba yangu bila Benjamini, hakika baba yangu atakufa na nitakuwa nimemtendea dhambi milele. Yuda hayuko tayari kumsababishia baba yake maumivu ya kumpoteza mwana wake mwingine mpendwa. Hivyo anajitolea kuwa mtumwa badala ya Benjamini. Acheni tusome jinsi Yosefu alivyolemewa na hisia kwenye Mwanzo 45:1 hadi 15.
Ndipo Yosefu akashindwa kujizuia mbele ya watumishi wake wote. Basi akasema kwa sauti kubwa,
Mwondoeni kila mtu mbele yangu.
Hakuna yeyote aliyebaki pamoja na Yosefu alipokuwa akijitambulisha kwa ndugu zake. Kisha akaanza kulia kwa sauti kubwa hivi kwamba Wamisri wakamsikia na watu wa nyumba ya Farao wakamsikia. Mwishowe Yosefu akawaambia ndugu zake,
Mimi ni Yosefu. Je, baba yangu angali hai?
Lakini ndugu zake wakashindwa kabisa kumjibu kwa sababu alishtuka sana kusikia hivyo. Basi Yosefu akawaambia ndugu zake,
Tafadhali nikaribieni.
Basi wakamkaribia. Kisha akawaambia,
Mimi ni Yosefu ndugu yenu mliyemuuza Misri. Lakini sasa msikasirike wala kulaumiana kwa kuniuza huku, kwa sababu Mungu alinituma huku niwatangulie ili kuokoa uhai. Huu ni mwaka wa pili wa njaa kali nchini, na bado kuna miaka 5 ambayo watu hawataweza kulima wala kuvuna. Lakini Mungu alinituma niwatangulie ili niwahifadhie ninyi wazao watakaobaki duniani na ili muendelee kuwa hai kupitia ukombozi mkubwa. Hivyo basi, si ninyi mlionituma hapa, bali ni Mungu wa kweli, ili aniweke kuwa mshauri mkuu wa Farao na msimamizi wa nyumba yake yote na mtawala wa nchi yote ya Misri. Rudini upesi kwa baba yangu, mkamwambie, mwana wako Yosefu amesema hivi: Mungu ameniweka kuwa msimamizi wa nchi yote ya Misri. Shuka uje kwangu, usikawie. Utaishi katika nchi ya Gosheni. Utakuwa karibu nami, wewe, wana wako, wajukuu wako, makundi yako, mifugo yako na kila kitu ulicho nacho. Nitakupa chakula huko, kwa maana bado kuna miaka 5 ya njaa kali. La sivyo utakuwa maskini, wewe na nyumba yako na kila kitu ulicho nacho. Ninyi pamoja na ndugu yangu Benjamini mnajionea wenyewe kwamba kwa kweli ni mimi ninayezungumza nanyi. Kwa hiyo mnapaswa kumwambia baba yangu kuhusu utukufu wangu wote nchini Misri na kila kitu mlichoona. Sasa fanyeni haraka mkamteremshe huku baba yangu.
Kisha akamkumbatia Benjamini ndugu yake na kuanza kulia. Naye Benjamini akalia huku akiwa amemkumbatia shingoni. Akawabusu ndugu zake wote na kuwalilia.
Basi Yakobo pamoja na watu 70 wa familia yake wanashuka kwenda Misri. Farao anawapatia nchi ya Gosheni ili waishi humo. Kwa miaka 215 wazao wa Yakobo wanaishi Misri mpaka siku ambayo watu milioni 3 au zaidi wanapita katikati ya kuta za maji ya Bahari Nyekundu iliyotenganishwa na hatimaye kumiliki nchi ya ahadi. Yehova alimtumia Yosefu kuulinda uzao ambao ungemtokeza Masihi. Simulizi la Yosefu linatufundisha nini? Hata iwe alikabili hali gani, Yosefu alimwonyesha Yehova upendo mshikamanifu. Kwa miaka mingi alikumbwa na tatizo moja baada ya lingine, lakini hakuwahi kuwa na kinyongo. Leo huenda tusiweze kuzuia matatizo yanayotukabili katika mfumo huu mwovu, lakini tunaweza kuchagua jinsi tutakavyoyashughulikia. Tunakataa kumkasirikia Yehova. Tunampenda Yehova.
Na tumeazimia kuthibitisha upendo wetu kwake kwa kukataa mwenendo wowote unaoweza kumuumiza. Baadaye, hali za Yosefu zilipobadilika, aliitendea familia yake kwa upendo mshikamanifu, licha ya kwamba ndugu zake walimtendea isivyo haki. Isitoshe, upendo mshikamanifu wa Yosefu kwa familia yake ulitimiza unabii fulani. Katika siku za Abrahamu, babu ya Yosefu, Yehova alikuwa ameweka wakati hususa wa kuwakomboa watu wake, miaka 430 kamili baadaye. Ikiwa Yosefu hangeitendea familia yake kwa upendo mshikamanifu, unabii huo ungetimizwaje? Ni wazi kwamba mbele za Yehova kuwatendea ndugu zetu kwa upendo mshikamanifu ni jambo zito. Basi ndugu yako wa kiroho akikuumiza, usishawishike kuwaambia wengine mambo mabaya kumhusu au kumuumiza kwa kumtendea jambo fulani baya. Jitahidi kadiri uwezavyo kurudisha amani. Ukweli ni kwamba Yehova anawapenda ndugu zetu, wanastahili upendo wetu mshikamanifu pia. Katika simulizi hili, kielelezo bora cha upendo mshikamanifu ni Yehova. Yosefu aliachwa na familia yake, akachongewa na mke wa mwajiri wake na mwishowe akatupwa gerezani. Lakini Yehova aliendelea kuwa pamoja na Yosefu, naye akazidi kumtendea kwa upendo mshikamanifu. Kwa nini? Aliona kwamba Yosefu aliendelea kuwa mshikamanifu, basi akamtendea kwa ushikamanifu. Jinsi Yehova alivyomtendea Yosefu kulionyesha pia upendo wake mshikamanifu kwa taifa la Israeli. Yehova alimtumia Yosefu kuilinda familia yake, na kwa njia hiyo akalinda uzao ambao ungemtokeza Masihi na kuhakikisha kwamba ahadi yake ya kuwakomboa Waisraeli ilitimizwa kwa wakati mwafaka. Inafariji, sivyo? Wanadamu wasio wakamilifu wanaweza kukutamausha, unaweza kudhihakiwa au hata kuchongewa au kutendewa isivyo haki. Lakini ukiendelea kuwa mshikamanifu, Yehova hatakuacha kamwe. Hakumsahau kamwe Yosefu, naye hatawasahau kamwe watumishi wake washikamanifu leo. Shikamana kwa ukaribu na Yehova, naye ataendelea kukutendea wewe kwa upendo mshikamanifu.
Bila shaka simulizi hili limetusaidia kuona kwamba hata tuwe tunakabili majaribu mazito kadiri gani, tukiendelea kuonyesha upendo wetu kwa Mungu, yeye pia ataendelea kutuonyesha upendo mshikamanifu. Tunakushukuru wewe msikilizaji wetu popote pale ulipo, na tunakukaribisha tena usikilize kipindi hiki Jumapili ijayo.